Jambo hili ni kubwa, na hasa kwa majira haya. Mtumishi wa Mungu alipewa neema, akaonyeshwa anguko la Tanzania, akaonyeshwa damu, mito ya damu. Mungu akamwambia haya ndiyo yanakwenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Naomba usimame na Tanzania kwa majira haya kuliko nyakati zote ambazo umeshawahi kusimama na Tanzania. Ni chaguo langu. Tanzania ni agano langu, nimeweka Tanzania ni nchi ya agano. Kwa hiyo sikubali ianguke katika mikono ya umwagikaji wa damu.
Amani ya nchi yetu ni ya thamani kuliko dini yoyote, kuliko dhehebu lolote. Unajua kwa nini leo watumishi wa Mungu tumepoteza kitu kikubwa sana kwa taifa? Kitu tulichokipoteza, tumepoteza kiti. Tumepoteza kiti cha kumheshimisha Kristo Yesu Mnazareti kwa serikali. Kwa hiyo kitakachotufanya sisi turudi kuwa mmoja ni Roho Mtakatifu peke yake. Tukirudi kwa huyo tukagundua, kuna mahali tumetoka, lazima turudi. Roho Mtakatifu awe kila kitu kule ndani yangu. Roho Mtakatifu akiwa kila kitu kule ndani yangu, ni rahisi tu hiki na hiki kufanyaje? Kutembea pamoja. Haleluya.
Kwenye Biblia inatusaidia kwamba wengine walipokea malaika pasipo kujua. Ni uwazi usiopingika kwamba Mungu anawapenda watu wake na hasa anaipenda nchi ya Tanzania. Tuko majira magumu kidogo ya uchaguzi ambayo Mungu sasa anaachwa kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Na inaachwa kwa sababu inaonekana wanasiasa ndio wanakuwa na sauti kubwa kuliko kanisa la Mungu ambalo Mungu ndilo analitazama. Na hii ni kwa sababu ya hofu ambayo tumejengewa watumishi wa Mungu kwamba pengine ukisimama sana, ukiwa msemaji sana wa kuisimamia kweli ya Mungu, pengine usalama wako unaweza ukawa ni mdogo. Sasa nimeusikiliza kwa kina sana ujumbe. Mzee umeongea na mhasibu ameongea kwa uchungu, kwa machozi. Tunaweza tukatumia sana ufahamu wetu. Sisi bahati mbaya ni wa theolojia. Sasa bahati mbaya nyingine, Roho Mtakatifu yeye hana uthiolojia, yeye ana neno lake ambalo limetoka kwake. Mimi binafsi niamini kwamba ni ujumbe sahihi, umekuja kwa wakati. Tuna uwezo wa kuupokea, tuna uwezo wa kuuchanganua vile tunavyoweza, lakini Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuweze kuyajua majira na nyakati ni yapi.
Amen. Mimi hili jambo limenigusa kwa sababu najua kwamba Mungu ana makusudi mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Unajua, kabla hukumu haijatokea lazima maono na maoni na kurekebishwa kutangulia kwanza. Sasa watu wakikaidi ndipo inatokea fimbo. Mimi kitu ambacho nasema ukweli, Mungu aliniokoa mwaka 78 mwezi wa 3. Wokovu ambao niliukuta wakati ule sio wokovu wa sasa. Hakuna hofu kwenye kanisa. Kusema uongo, kutafuta sijui nini kwa vitu, yani vitu vya namna hii. Kwa hiyo kama hii imekuja kwamba tusaidie, basi tutashukuru. Kama amesema pale, mimi nikasikia huku ndani kuna waka moto. Ukweli kabisa kwamba tumepoteza lile kusudi la Mungu. Unajua, unaweza ukafanya vituko wewe unafikiri kwamba ni wewe tu, lakini kuna watu wanasoma. Kanisa linasomwa, kanisa linaangaliwa, kanisa linafuatiliwa. Kwa hiyo mimi ninachosema tu, Mungu atusaidie maono haya kama Mungu ayafanikishe. Turudi kwenye msingi wa upendo wa Mungu na umoja.
Sasa sisi kwa maelezo yenu ni kama mna kitu kingine. Sasa nafikiri kabla katibu wetu hajachangia, mimi niseme tu kabisa kwamba tumelipokea jambo hili. Tumelipokea jambo hili na tuombe basi likafike, lisiishie njiani kama wale ndugu zetu. Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Huduma hii walio nayo inasimamiwa kwa wenyeji wa kuangalia mitandao kwenye simu zetu, nadhani ni YouTube na vitu vingine. Mtaona kuna TV inaitwa Tengwa, Tengwa TV. Ukiingia kwenye YouTube utaiona na shughuli zake anazozifanya na vitu vyake vinaruka live, ndio maana mnaona hata tuko hapa. Tengwa TV inasimamiwa na Mfalme Tengwa, mzaliwa wa hapa Igoma hapa. Sasa anachohubiri ni amani, hakuna kitu kingine. Na siku ile tulikuwa na watu wa serikali, polisi na waandishi wa habari, machifu na watu wengine walikuwa wamekusanywa na wachungaji, na kulikuwa na kwaya ikiimba hapo nyimbo za amani. Walioandaa hapo Rock City walikuwa ni waandishi wa habari wakishirikiana na Tengwa TV. Sasa ndio walikuwa hapo wameandaa. Baada ya mada na kila kitu kilichosemwa, tulipata chakula. Sasa Mfalme Tengwa, mtumishi huyu, msaidizi wake anaitwa, mimi ninapenda kumuita Mzee Bonaventure. Sasa atapata muda atasimama, unaweza tu kupunga mkono, atasema, na ndiye atakuwa na sisi kusema zaidi. Mzee Bonaventure huyu aliwahi kuwa Mwanza hapa miaka ya nyuma, labda mkiongea mtaweza kufahamiana nyinyi Wakongwe. Lakini huduma hii wana muhasibu wao, dada yetu Senator Bruno.
Agnes Bruno.
Najua na mimi nilipenda kutumia hilo
Bruno, ai barikiwe.
Agnes Bruno, Senator Agnes Bruno, ili nilipenda kutumia hiyo Senator Bruno.
Barikiwe. Barikiwe.
Kuna mtumishi pale tulikuwa naye, jina linataka kunikimbia, Fabian, na tulikuwa pamoja, lakini kuna hawa wanaorusha habari hao wako nyuma ya kamera, watatupungia mkono tu kwa nyuma ya kamera huko huko. Vijana wazuri mahiri, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hili ni jopo. Baba mwenyekiti, mababa askofu, nadhani nikitoa utambulisho huo mnafahamu mna akina nani na mnaweza kuzungumza na akina nani.
Ndio.
Na mimi ningeomba mwenyekiti, utatoa ridhaa yako, kila mmoja aliyeko hapa ajitambulishe, halafu tuendelee na lile tulilonalo.
Yeah. Amina.
Naomba kuwasilisha.
Amen. Asante sana katibu wetu wa Umoja wa Makanisa, kama ambavyo ameelezea. Sasa kila mmoja ameshapata ile picha kwamba kwa nini tuko mahali hapa, na ulikuwa utambulisho wa muhimu sana, kwa sababu huwezi kukaa na watu ambao hujawajua. Yeye ndio bahati nzuri aliwajua kwanza kabla mimi sijawafahamu, yeye aliwafahamu na akasikiliza maelekezo yao na maelezo yao akaridhika. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba tunahitajika maaskofu angalau 14 na wachungaji na manabii wale ambao tunaona ni wa muhimu, tuliamua kualika, na wengi nimewapigia leo asubuhi asilimia kubwa, na nashukuru kwamba kweli mliweza kukubaliana na mimi na mkaweza kufika. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi majina yangu naitwa Bishop Josephat Robert Magumba wa huduma ya Holy Ghost Revival, lakini ndio mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa katika jiji letu la Mwanza, na namshukuru Mungu kwa namna hiyo. Kabla tujaendelea sasa na mambo mengine yaliyoko mbele yetu, mimi nafikiri tufanye utambulisho. Kwa hiyo tuanze hapa pembeni yangu hapa, atasema jina lake, alafu twende hivi, alafu tutarudi upande ule pale, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti. Ninaitwa Mchungaji Evarist Liza, ni mchungaji Kutoka kanisa la PAG hapa Mwanza, lakini pia mimi ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Makanisa.
Amina. Asante.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina yangu mimi naitwa Bishop Emmanuel Bukombe, kanisa la Christian Missionary Fellowship, niko pale Kishiri, Mwanza.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Bishop Iseke wa kanisa la The Gospel Church of Jesus Christ. Niko hapa Mwanza Sabasaba.
Amen.
Ninaitwa Mchungaji Simon Chem toka kanisa la Africa Inland Church Tanzania, lakini mhazini Umoja wa Makanisa jiji la Mwanza.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Askofu Thaddeus Chacha, ni wa kanisa la Agape Life Church, na pia tuna kituo cha television kinaitwa ATN Agape Television, makao makuu Dar es Salaam, na hapa nasimamia kanda ya Ziwa. Alafu pia ni makamu wa mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Ilemela. Asanteni sana.
Asante.
Shalom, shalom.
Shalom.
Naitwa Bishop Festo Benjamin Meshak wa huduma ya Divine Intervention Ministry Tanzania. Nashukuru Mungu kwa kuwa nanyi hapa. Asante.
Shalom, shalom.
Shalom.
Naitwa Bishop Joyce Mangu, kanisa la Calvary Assemblies of God, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Nyamagana.
Amen. Asante. Na tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Mchungaji Eliasi Isaka Gungutu, natoka kanisa la AICT, ni mwenyekiti wa makanisa ya AICT jiji la Mwanza.
Amen. Sawa sawa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Samuel Zakayo Buchafwe, ni askofu wa makanisa ya Tanzania Missionary Revival Church katika jimbo la Mwanza.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Askofu Steven Genga, ni askofu wa makanisa Gethsemane Assembly of God Church Tanzania. Pia mimi ni mshauri wa Umoja wa Makanisa, pia ni mshauri wa kamati ya amani na maridhiano.
Amen. Amen. Asante.
Mungu awabariki.
Sikusema jina langu, ninaitwa Mchungaji Lugaila Abeli, katibu mkuu Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza, na ni mchungaji katika kanisa la AICT Nazareti Nyakato.
Asante sana. Baada ya utambulisho huo, nafikiri sasa kila mmoja tumefahamiana. Niseme tu neno moja fupi kwamba tuliamua tuchukue watu wachache tu kwanza, kwa sababu ya mambo kama alivyosema katibu kwamba ni mengi na ni makubwa, yatakuwa pamoja na sisi hapa muda mrefu, kwa sababu tuchukue watu wachache ambao tuliona ni wa muhimu kwa siku hii ya leo. Kuna baadhi ya watu hapo unaweza ukashangaa mbona fulani hayupo au fulani hayupo. Tuliona kwamba leo hawa tuliopo kwanza tuyasikilize, na tukishapata picha kamili utakuja sasa uhusishwaji wa watu wengine kwa ukubwa zaidi ya hapa. Kwa wewe ambaye umefika, mimi nikushukuru sana, neema hiyo imekuja kwako. Mungu akubariki sana kwa kufika kwako. Nafikiri bila kupoteza muda, niombe tu kwamba nimuombe Bishop Iseke sasa aombe kutufungulia sasa rasmi ili kuwakaribisha wageni wetu kwa ajili ya kutuambia nini hasa ambacho tumekuja kusikiliza au kupewa maelekezo yake. Karibu sana Bishop Iseke.
Asante sana. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, tukushukuru sana kwa ajili ya nafasi ya pekee jioni hii kukutana mahali hapa kwa ajili ya wageni ambao umewaleta kwenye mji na jiji letu la Mwanza, waliopokelewa na uongozi wetu wa Umoja wa Makanisa katika jiji la Mwanza, wakiongozwa na katibu wetu mkuu Abel Lugaila. Asante kwa sababu yeye na mwenyekiti walipolipokea jambo hili na kulisikiliza na kulikubali, waliona ni vyema liwepo kwenye mji wetu wa Mwanza na jiji hili ambalo ni jiji kubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante kwa sababu Mwanza uliiweka wewe iwepo, na kuwepo kwa Mwanza basi uwe mwanzo wa mambo mema ambayo umeyakusudia kuyafanya. Jambo la amani ni jambo ambalo tunalihitaji, tunaliomba na tunalidai, na wewe ndiye uliyeagiza amani iwepo kupitia chombo hiki ambacho umekileta. Asante. Sasa naweka kikao hiki mbele zako na mikononi mwako, na hasa wale wachache ambao hawajafika wenzetu, wape neema pia na wao ya kufika mapema, wasichelewe zaidi. Lakini asante kwa ajili ya mwenyekiti na katibu wanapoongoza kikao hiki, na asante kwa ajili ya wageni wetu ambao ndio watakuwa wanenaji wakuu kwa ajili ya kuleta ujumbe huu. Roho Mtakatifu, karibu anze nasi, endelea nasi na hata ukahitimishe pamoja nasi, ili baada ya hapa yale uliyokusudia yakaweze kufika na kusambaa na kuwafikia wengi, jamii ya Kitanzania kupitia mji wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza ambao uko kanda ya Ziwa. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Nami ninaomba sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amina.
Amina. Asante sana Askofu Iseke kwa maombi hayo ya ufunguzi. Tungekuwa pia na Bishop Sekerwa, lakini hayupo, alikuwa Malawi, pia amekuja amechoka, kwa hiyo hakupata nafasi hiyo. Lakini pia tungekuwa na Askofu David Emmanuel, lakini kwa sababu ya nilimwalika Nkumba ambaye ndio mkubwa wa CPCT, basi nikaona nimwache, badala yake nimwalike mama ambaye ni askofu wake David Emmanuel. Kwa hiyo usipoona hao ujue namna hiyo ndio utaratibu umeenda namna hiyo. Mama mangu ni mkubwa kuliko David. Kwa hiyo sasa protocol imezingatiwa. Tuna Askofu Florence pia ambaye naye yuko njiani, nafikiri atafika. Nadhani baada ya hapo tutakuwa tumejaribu kuchanganya angalau tupate jenda mbili wanawake. Tungeweza kualika wengi, lakini tukasema kwa sababu tunataka watu 14, basi wanawake tupata wawili, mmoja yuko njiani ndio ananipigia hapa. Nafikiri anataka ajue tuko sehemu gani. Baada ya maelezo hayo machache kuyasema, mimi nifikiri tu moja kwa moja ili tusiupoteze muda zaidi, tualike wageni wetu watuambie hasa ni kitu gani ambacho tunapaswa kufanya. Basi nichukue nafasi hii kwa protocol za wageni, kama nani anaanza sijajua, ila sasa nyinyi mtajipangia nani anaanza, hapo nani anamalizia. Nisije nikaharibu protocol yenu tafadhali. Karibu sasa yule ambaye anapaswa kuanza. Karibu.
Asante. Ya Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, manabii, mitume, walimu, kwa dhamana kubwa ambayo mbingu zimewapa, ninayo furaha kubwa kuwa pamoja nanyi katika kikao hiki cha kwanza. Kama alivyonitambulisha katibu, naitwa Bonaventure Bilomo Mmande, ni overseer katika huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni, na makao yetu makuu yako hapo Morogoro, tukiwa chini ya mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa kama alivyoweza kusema, ambaye kwa majira haya na kwa makusudi ya Mungu, Mungu kwa nyakati zake na kwa majira yake hufanya yale ayapendayo na kumchagua kila amtakaye. Sasa mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa kwa neema ya Mungu amebebeshwa Tanzania. Ni kwa machozi, ni kwa vilio, kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania, na si Tanzania tu, ulimwengu mzima. Tumekuwa na makongamano na press conference kadha wa kadha Dar es Salaam, tumefanya sana pale, tukihubiri na kusema na Watanzania kwa habari ya taifa lao la Tanzania, na tukapata neema ya kufika Mwanza. Mlango ambao Mungu aliufungua ni huu ambao mtumishi wa Mungu katibu ameusema.
Tumekuwepo hapa Mwanza, tumekuwa na waandishi wa habari, tumefanya nao conference. Baada ya hapo wakasema umebeba dhamana kubwa sana mtumishi wa Mungu. Jambo hili ni kubwa na hasa kwa majira haya. Ikiwa imetokea kwenye maelekezo na maagizo ya Mungu, mtumishi wa Mungu alipewa neema akaonyeshwa anguko la Tanzania, akaonyeshwa damu, mito ya damu. Mungu akamwambia haya ndiyo yanakwenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Naomba usimame na Tanzania kwa majira haya kuliko nyakati zote ambazo umeshawahi kusimama na Tanzania. Ni chaguo langu. Tanzania ni agano langu nimeweka. Tanzania ni nchi ya agano. Kwa hiyo sikubali ianguke katika mikono ya umwagikaji wa damu. Ametembea, amezungumza na hatimaye Mungu akampa nafasi ya kufika hapa. Na tungekuwa tumepita, tungekuwa tumekwisha ondoka, maana iko ratiba pia nyingine Arusha, kongamano kubwa pale linaandaliwa mpaka hivi tunavyoongea, na mtumishi wa Mungu yuko huko ameenda kuyaweka mambo sawa pia. Tungeweza kuwa naye hapa, na yalikuwa ni maombi kabisa ya mtumishi wa Mungu katibu kwamba tafadhali uwepo. Akasema nimekuwepo Mwanza na nipo tena, lakini bado kuna programu ya Arusha inaendelea, na baada ya Arusha tunaenda Kenya. Yako mambo mengi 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 sana, na ni kwa sababu ni majira yake. Mtumishi wa Mungu baada ya lile kongamano la Lokustamo, kama alivyosema katibu, limejumuisha jeshi la polisi, watu wa albino, machifu, wachungaji, waandishi wa habari na watu kadha wa kadha ambao tulifika pale. Lakini baada ya hapo tukapata neema machoni pa Mungu kupitia mtumishi wake katibu alikuwepo kama alivyosema. Baada ya hapo akasema jambo hili ni kubwa na ni la thamani, hebu tusiishie hivi. Ni kweli umetangaza, ni kweli umesema, lakini hapana, bado tunayo dhamana watumishi wa Mungu sisi. Tanzania iko mikononi mwetu. Huo ndio ukweli. Kabla ya uharibifu wowote, Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Sio maraisi, sio mawaziri, sio wabunge. Anasema hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Kwa hiyo yale ambayo Mungu amempa mtumishi wake Mfalme Tengwa bado hayakubaki mikononi mwake. Akasema tukusanyane watumishi wa Mungu ambao tumepewa dhamana na Mungu, tuonyeshane haya kwamba Tanzania sio salama kama tunavyofikiri. Tanzania haiko salama kama tunavyowaza. Tusipochukua hatua, tusiposimama, tusipoyajua haya, tunaweza tukaangukia kwenye uharibifu. Yale ambayo tumekuwa tukiyasikia na kuyaona kwa ndugu zetu majirani yakatutokea. Hata kabla hayajatokea kwao walikuwa kama sisi, lakini kuna namna ambavyo walijisahau au hawakuchukua hatua kama ambazo Mungu ametusaidia sasa sisi kuzichukua. Kwa hiyo kusudi kubwa kwetu sisi watumishi wa Mungu ambao tumepata neema na kibali kumfanyia Mungu kazi, niwajulishe amani ya taifa hili iko mikononi mwetu. Tunao mustakabali wa nchi na tunapaswa kwenda zaidi ya vile ambavyo wakuu wa nchi au wanasiasa wanakwenda. Tunapaswa kwenda zaidi ya hapo. Haitoshi tu kusimama majukwaani wanasiasa na kutuhimiza watumishi wa Mungu, jamani tuombe, jamani tutulize amani, tuwaambie waumini wetu, tuhubiri amani. Haitoshi. Mipango na njama za uharibifu wa amani au uvunjifu wa amani au umwagikaji wa damu uko sirini. Yale ni mambo yanayokwenda sirini. Sasa Mungu ndiye afichuaye hizo siri. Tusipopata neema kuzijua hizo siri na tukachukua hatua kama watumishi wa Mungu, tunaweza tukaangukiwa na nchi yetu ikaanguka mikononi mwetu, na baadaye tukaanza kusema chama fulani ndio kimesababisha mambo haya, watu fulani ndio wamesababisha mambo haya. Lakini sisi tuna dhamana ya kuzuia haya yasitokee. Kwa namna gani? Kwa njia hii ambayo sasa tumepata neema ya kuitana. Mimi na moyo wangu unabubujika furaha vile ambavyo Mungu amewapa unyenyekevu wa kuitikia wito na kuweza kufika kwenye kikao hiki, ili kwa uchache tunayo makubwa ambayo tumeyakusudia kuyafanya. Mtumishi wa Mungu amesema, katibu, kwamba tunaona sababu ya kufanya kongamano kubwa kubwa mwakani, na kama ikimpendeza Mungu mwezi wa pili, kongamano kubwa sana ambalo litawaleta wachungaji wote, waumini wote, kama tutaliona hili, kama tukikubaliana. Mambo makubwa Mungu ameyakusudia kuyafanya, na kwa sababu tumechukua hatua, tunao uhakika tukishikamana kwa umoja ambao Mungu ameukusudia tangu mwanzo, tukazipiga vita habari za matengano na umimi. Imefikia hatua watumishi wa Mungu mpaka watawala hawawezi kusema sana, kwa sababu wanakuwa kama na mipaka hivi kwa watumishi wa Mungu kusema habari zao. Lakini ukweli sisi tunapokutana hivi lazima tuelezane kwamba watumishi wa Mungu, mna habari kwamba tunaivunja heshima ya Mungu machoni pa watawala wa kidunia? Hivi ni kweli kabisa kwamba tunaamua au tumekubaliana sisi kwa sisi kupigana vita na kuanzishana uadui? Hivi ni kweli Kristo amegawanyika kiasi hicho? Ni kweli kabisa kwamba tunaweza kushindana na kupelekana kwa makaisaria? Ni kweli kwamba watu wa Mungu tumefika huko? Kushtakiana na kupelekana mahakamani imekuwa ni agenda ya watu wa Mungu sasa leo. Sasa unaweza ukafikiri ukaona ukahisi tu ni mambo ya kawaida kama tunatafuta amani, kwamba jamani sisi tumeshindana, sasa ngoja tuende. Wakati wale jamani, msingi ambao Mungu alikwisha uweka tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu, kanisa au mtu wa Mungu awe mtawala. Na tangu mwanzo watumishi wa Mungu, Mungu mpaka ilifikia hatua wakati wa mabadiliko ya watu wa Israeli kumkataa Mungu kwa mfalme wao, Mungu alishangaa sana akasikitika, na Samuel akasema usiwazuilie jambo hili, wametaka wao. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu ndiye alikuwa akiongoza watu wake na kusimamia serikali. Lakini baada ya hapo uharibifu ulipoingia, Mungu akamkataa Mungu. Sasa hawajakukataa wewe, wamemkataa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu, nimejaribu kusema haya kwamba sura ya kanisa la Kristo imepotea. Imepotea kabisa. Inafika tu kwamba viongozi wa serikali wanashindwa tu kusema moja kwa moja, lakini wanaona hawa viongozi wa Mungu Wanakolipeleka taifa hili sio sahihi. Mambo yamekuwa magumu na ni mabaya. Sasa mimi nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumekutana hivi. Ni hatua moja mimi naishangilia katika Roho Mtakatifu kabisa. Jamani, tumpe Mungu utukufu kabisa. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema mtakapofika kwenye kimo cha Kristo, kuleta umoja wa roho, kuwa kitu kimoja, kanisa la Mungu liwe kitu kimoja, liwe na usemi mmoja, liwe na mtembeo mmoja, tabaka zetu tuzizike, tuzikatae. Hatuwezi kuyafanya mambo makubwa kama tukigawanyikana, lakini kwa huruma za Mungu, Mungu anatukusanya, Mungu anaturejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi watumishi wa Mungu niwaombe, tunayo kazi kubwa, si juu ya taifa la Tanzania tu, sio juu ya taifa la Tanzania tu. Tanzania kama ambavyo msingi wake umekuwa imara hivi, amani yetu na uzuri wetu hauzungumziwi Tanzania tu, mpaka mipaka ya nje. Na kama tusipokaa kwenye msingi wa Mungu, maana yake tutafungua milango za maadui kutoka nje kuja kutuharibu. Lakini tukisimama sisi watumishi wa Mungu tukashikamana, tukamwambia Mungu, tumeshikamana watumishi wako, tumeelewa unachotaka tufanye. Tukiwa tumeshikana hivi, maana yake sauti yetu inakuwa ni kubwa. Mtumishi wa Mungu wakati tunazungumza naye tulipokuwa pale, mara nyingi watawala wanapenda kutushirikisha watumishi wa Mungu. Wanaita, jamani, tumekuja, naomba watumishi wa Mungu muje, naomba tuzungumze, mnaonaje mambo yanavyokwenda? Nafikiri mara nyingi nyinyi ni wakubwa, mmekuwa mkishiriki hivyo vikao sana. Lakini je, yako majawabu ya Mungu katika hayo? Maana wale watu wataka waone majawabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu makuu yako, tuna malengo makuu mawili. Dhamana ya Tanzania iko mikononi mwa watumishi wa Mungu. Hilo ni lengo la kwanza. Na ili iwe hivyo, lazima watumishi wa Mungu sasa turudi kwenye msingi kwamba jamani, tuna dhamana kubwa ya taifa hili. Hebu tushikamane, hebu twende, hebu tukubaliane, hebu tuyafanye haya ambayo sasa ni majira yake Mungu ameyafunua kupitia watumishi hawa ambao wametufikia. Sasa hebu tushikamane, tuiponye nchi yetu, tuliponye taifa letu. Kila mtu ni shahidi. Amani ikipotea, hatuna washirika. Hatuna washirika. Utahubiri wapi? Utamleta nani kanisani? Hakuna. Watumishi wa Mungu hayupo. Watu watakimbia, watu watakimbilia kusalimisha nafsi zao. Lakini kabla ya hayo, sisi tuna sababu ya kuyatengeneza yasitokee. Amen.
Amen.
Tukikubaliana tuna uwezo wa kuyasababisha hayo yasitokee. Na Mungu akisema, amesema. Sio muongo kama mwanadamu anasema. Kwa hiyo alichokisema Mungu akakipitisha kwa mtumishi wake ambaye leo tuko hapa tunamwakilisha na tunayasema haya, ni amina na kweli. Tunayo dhamana kubwa kama watumishi wa Mungu kuliombea kanisa, kuliombea taifa letu la Tanzania, lakini tukiwa tumerudi kwenye msingi wa Mungu. Amen.
Amen.
Wakati ninaitambulisha huduma, nimesema ni uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni. Kwa hiyo kwa utangulizi huo, nimpe mtumishi wa Mungu Senator Agnes Bruno aseme, alafu kisha kuna mambo ambayo Tutamruhusu katibu ayazungumze ambayo tuliyaona kwamba ziko hatua za kuanza kuchukua, ili mradi tu tukiwa tumekubaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo furaha, ninayo shukrani mbele za kiti cha enzi cha Mungu kwa sababu siku hii ni ya kipekee sana. Mungu wa mbinguni awabariki watumishi wa Mungu. Ninapowaona hivi, ninasikia furaha, nasikia machozi mbele za Bwana. Mbarikiwe kwa moyo wa unyenyekevu. Mbarikiwe sana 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 sana. Mbarikiwe kwa upendo. Mbarikiwe kwa heshima.
Amen.
Maana mmeacha, mlikuwa na ratiba nyingi tu. Unajua kuacha shughuli zako alafu na mwendea usiyemfahamu huwa sio kitu rahisi. Kwa hiyo hii ni neema. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu katibu, kazi yako ni nzuri sana.
Amen.
Barikiwe mtumishi wa Mungu mwenyekiti na watumishi wote kwa majina yenu.
Amen. Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu Fabiani na vijana wetu wa media. Barikiwe mtumishi wa Mungu Boniventure. Watumishi wa Mungu, nianzie hapa kwamba tuko hapa au uwepo wetu katika mji huu ni sambamba na kongamano tulilokuwa nalo. Sasa kauli mbiu yetu inasema amani ya nchi hii ni bora kuliko nafasi unaoitaka. Amani ya nchi hii ni bora kuliko nafasi ambayo mgombea yoyote anaitaka. Sasa wakati mtumishi wa Mungu anaendelea, nikawa na tafakari ndani. Hapa niko katikati ya wapakwa mafuta mliopata neema kwa Bwana kusimama mbele zake na mbele ya watu wake. Nikawa na tafakari, Roho Mtakatifu ananitafakarisha kwamba amani ya taifa letu imebebwa na kila Mtanzania mmoja mmoja. Mtanzania mmoja mmoja ana dhamana kubwa ya kuilinda amani ya nchi yetu. Na maana kanisa ni mtu. Kanisa ni mtu. Hawa viongozi wa siasa, wanasiasa na wenyewe ni watumishi wa Mungu, lakini walio mstari wa mbele ni Mungu mwenyewe kupitia watu wake. Sasa ikiwa amani ya nchi yetu ni ya thamani kuliko nafasi mtu anayoitaka, maana yake naweza nikasema kwamba basi amani ya nchi yetu, yani kuna vitu Roho Mtakatifu ananipa kuvisema, naomba niviseme tu kwamba amani ya nchi yetu kadhalika ni ya thamani kuliko udini, kuliko udhehebu. Amani ya nchi yetu ni ya thamani kuliko dini yoyote, kuliko dhehebu lolote. Maana yangu ninayoiona katika roho ni hii. Kumbe kusudi la Mungu anataka hivi, dhehebu yani liwe ni utambulisho wa nje, lakini ndani tubaki kuwa wa nani? Wa Kristo. Mali ya nani? Ya Kristo. Watumishi wa Mungu, mnanielewa? Yaani dhehebu iwe ni nini? Utambulisho. Ni kama hivi nilivyovaa, nilivyopewa mwili huu. Huu ni utambulisho wa Agnesi. Ndio maana Agnesi akiondoka anasema tunaupeleka mwili wa Agnesi wapi? Malaloni. Si ndio watumishi wa Mungu? Kwa hiyo mimi kule ndani si mdhehebu. Mimi kule ndani ni mali ya Kristo Yesu Mnazareti, simba wa kabila la Yuda. Sawa watumishi wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo narudi hapa kwamba unajua kwa nini leo watumishi wa Mungu tumepoteza kitu kikubwa sana kwa taifa. Kitu tulichokipoteza, tumepoteza kiti. Tumepoteza kiti cha kumheshimisha Kristo Yesu Mnazareti kwa serikali.
Lakini tukirudi nyuma, mababa zetu walikuwa kuna mambo wanapewa na Bwana, alafu wanakuwa na ujasiri wa kuwaendea watawala. Sawa? Na kwenda kusema, mheshimiwa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Anaenda getini, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahitaji kusema na mkuu wa nchi, Bwana amenituma kusema. Si ndio? Bwana amenituma kusema. Kwa nini huyu mtu anakwenda? Anajijua yeye ni nani. Sasa kama kuna mahali watumishi wa Mungu tunatakiwa kutoka na wasii kwa upendo na huruma za Mungu kwamba kuna mahali tunatakiwa kutoka kule ndani kule, sawa? Kule ndani tujione hivi, Watanzania wote ni wa kwetu. Watanzania wote ni wa kwetu. Kwa hiyo tukisema Watanzania wote ni wa kwetu, maana yake Muislamu ni wa kwetu, Muhindu ni wa kwako. Unanielewa? Yaani watu wote ni wa nini? Ni wa kwetu, kwa sababu Mungu wetu, Mungu wako ni Mungu wa wote wenye mwili. Sawa, watumishi wa Mungu? Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo tukirudi hapo, manake tutaondoa tofauti zetu sisi kutoka kule ndani, alafu tutakuwa hivi kule ndani, mimi ni wewe, mimi ni wewe, wewe ni mimi. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Hapo ndipo tunapopaswa kurudi. Kwa hiyo sasa, nilipokuwa naendelea kutafakari, angalia nilichokiona. Kuna kitu ambacho tumekipoteza ambacho lazima turudi hapo. Msingi wetu ni huu. Neno la Mungu linasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Manake mwenye haki anachopaswa kufanya, nimejenga jengo limefika hapa, nimegundua huku chini kwenye msingi kumejaa kreki, kwa hiyo sina budi badala ya kuendelea kujenga, sina budi kubomoa kabisa, nianze upya. Kwa hiyo msingi wetu watumishi wa Mungu ni huu. Wote turudi hapa. Naomba nitolee kwanza mfano afu nitarudi. Hiki kidole changu hiki au vidole vyangu hivi na vya kwako, kakiondolewa haka ka joint hiki na hiki, hata vikishikamanishwa hakiwezi kujikunja. Sawa watumishi wa Mungu? Hakiwezi kujikunja kwa sababu kuna kakiungo, yani hakaonekana, lakini ni kamuhimu sana. Kwa hiyo kitakachotufanya sisi turudi kuwa mmoja ni Roho Mtakatifu peke yake. Ni Roho Mtakatifu peke yake, watumishi wa Bwana. Tukirudi kwa huyo tukagundua, kuna mahali tumetoka, lazima turudi. Roho Mtakatifu awe kila kitu kule ndani yangu. Roho Mtakatifu akiwa kila kitu kule ndani yangu, ni rahisi tu hiki na hiki kufanyaje? Kutembea pamoja. Haleluya. Haleluya. Nasikia machozi. Kwa hiyo lazima turudi kuona kwamba yani huduma hii imeleta majawabu kwa watumishi wa Mungu. Huduma hii imeleta majawabu kwa serikali. Huduma hii imeleta majawabu kwa wamachinga. Yani waache kugombana, turudi kuwa kitu kimoja. Maana umachinga na ubosi ni ile tofauti tu ya mwenendo wa maisha, si ndio? Sio sababu ya kututenga. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ndugu zangu, kwa upendo na huruma za Mungu, naomba niseme kwamba lazima turudi kuliona kwamba kwani ugonjwa uliotugawa ni upi? Ni kuachwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukirudi kwa Roho Mtakatifu, tukatembea na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Angalia, dini, dhehebu haina tofauti na kile kilichotokea kwenye mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli uliposimama, wale watu walikuwa lugha hii. Lakini baada ya kukiuka kwamba enendeni ulimwenguni kote, ndipo Mungu akaondoa ule usemi mmoja, akaweka itirafu. Si ndio watumishi wa Bwana? Kwa hiyo tusipoangalia hiyo, tunaweza tukamtumikia Mungu hali itirafu imetawala. Hatupaswi kumtumikia Mungu hali itilafu imetawala. Hapana, lazima itilafu ya kidhehebu tuiweke pembeni, turudi kuwa mtu mmoja.
Mtu mmoja. Ndiyo maana nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu babangu, nikamwambia ninapoyatazama maono ya mbinguni ambayo wanapata neema kufika kule, hakunako kiti cha MTAG, cha Muanglikani, cha Mennonite, cha Muhindu, ni watakatifu kwa majina yao. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa majina yetu. Mbingu ni ya Mungu na watakatifu. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe jambo moja ambalo ndani Roho wa Mungu ananipa kulisema kwa nguvu kwamba lazima turudi kubomoa, alafu tuanze upya. Tujione kwamba mimi na yule Muanglikana ni ndugu yangu. Mimi na Mennonite ni ndugu yangu. Mimi na Mwejiti ni ndugu yangu. Mwejiti asimuone Mwejiti mwenzake ni bora Muanglikana, si bora. Huyo siye Mungu. Huyo siye Mungu. Hayuko bora kuliko mwingine. Anayetufanya tuwe bora ni yule Roho akaaye ndani yetu. Basi watumishi wa Mungu, niwaulize swali. Kwani yule mwizi msalabani alikuwa ni wa dhehebu gani? Aliingia mbinguni kwa tiketi ipi? Hakuingia mbinguni kwa tiketi yoyote, aliingia tu. Nikikumbuka ushuhuda wa baba yetu Moses Kulola, anatembea na magari barabarani wakati anatoka Singida, gari limeanguka, anatubisha tu watu, si ndio? Wanaenda mbinguni, wanaokubali wanaenda. Kwa lazima turudi kwenye msingi kwamba sisi tumetokana na mmoja. Haleluya. Tumetokana na nani? Na mmoja. Ndivyo Matendo ya Mitume, mwandishi wa Matendo ya Mitume anasema katika Matendo ya Mitume sura ya 17:26, wote walitoka kwa mmoja. Sisi wote tumetokana na Adamu. Yesu baada ya anguko, Yesu alichokuja kufanya, amekuja kulikusanya kanisa, kulirudisha kuwa mmoja. Ndiyo maana aliposimama akaenda kisimani, akangoja kubomoa ukuta wa Myahudi na Msamaria. Akahakikisha amempata yule mwanamke Msamaria ili kuondoa nini? Ukuta. Ndio maana akamwambia saa imefika ambayo wamwabuduo Baba hawatamwabudu katika mlima ule wala kule Yerusalemu, wote watamwabudu Baba katika roho na kweli. Manake Yesu alikuja kuondoa matabaka. Ndio maana nasema matabaka yabaki kuwa ya nje, lakini ndani tubaki kuwa Wakristo. Yesu ainuliwe, sio dini iinuliwe, sio dhehebu liinuliwe. Mungu awabariki watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tunapofika hapa kwamba ninawafurahia sana watumishi wa Bwana kwamba hivi ndivyo tunavyopaswa kuwa.
Yes.
Ndipo mbingu inafurahi, utukufu wa Mungu unashuka. Kwa nini? Ndani hakunako makando kando.
Amen.
Sisi ni Wakristo. Lazima Kristo ainuliwe ndani ya kila mtu. Lazima Kristo aheshimiwe. Kwa hiyo nikirudi hapa kwamba amani ya nchi yetu, watumishi wa Mungu, wa kwanza kuilinda ni sisi watumishi wa Bwana. Ni sisi tuna dhamana kubwa. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu amepewa kitabu cha kurasa 7, mojawapo katika zile kurasa kinahusu wachungaji na maaskofu na watumishi wa Mungu, kwamba lazima turudi. Angalieni dhamana tulio nayo. Jesus Christ. Tuna dhamana kubwa Tanzania. Mnapoiona wageni wanatoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini wanakuja ndani ya nchi hii, watumishi wa Mungu, ni kwa sababu ya neema tulio nayo. Tanzania ni mzeituni wa Mungu. Tanzania ni mzeituni wa Mungu. Tanzania ni mama wa kiroho duniani. Sasa mama ni mama yupi anayebagua watoto? Hapana, mama mwenye busara habagui watoto. Kwa hiyo lazima Watanzania tufanyeje? Tushikamane, hususan sisi watumishi wa Bwana, ili tufike mahali tuwe na sauti kwa serikali, tuwe na sauti kwa watu wengine. Ukimkuta mtu anasema haipaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Mungu atusaidie katika hilo. La kwanza. La pili, kwamba tumepoteza kitu kingine hiki, tumepoteza ile dhamana ya kuitwa watawala. Ndio maana Tengwa anaitwa mfalme Tengwa. Wewe hapo kwa jina lako ni mfalme. Bwana asifiwe. Maana alitununua kwa damu yake akatufanya kuwa makuhani na nini? Na ufalme, nasi tunamiliki juu ya nini? Ya nchi. Je, nafasi yetu leo ya utawala iko wapi? Haipo. Kwa lazima turudi hapo ili ile nafasi iwemo ndani yetu, manake tutembee kwa Roho, tuongozwe na Roho. Watumishi wa Mungu, wa kuziba mwanya wa matengano wa kwanza ni sisi watumishi wa Bwana. Tuondoe huo ufa, tuondoe kabisa huo ufa kwa sisi tuliofika na ndugu zetu ambao hawakufanyaje, hawakufika.
Wote ni wa Bwana. Tumeitwa na nani? Na Bwana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tumeitwa na Bwana. Baba yetu ni mmoja. Hata kama mtoto huyu amezaliwa na mama yule na mama yule, lakini baba anabaki kuwa huyu mmoja. Tumlinde, yaani heshima ya baba lazima tuilinde. Kwa hiyo sisi ni wafalme, lazima tufike mahali pakuwa na mamlaka. Haleluya. Tuwe na nini? Na mamlaka, tuwe na usemi. Tuwe na usemi kabisa kwamba wanasiasa lazima tuenende hivi. Tunaelewa na watumishi wa Mungu? Ndio maana marehemu Magufuli alilia sana kile kitendo cha kipindi kile cha corona, watumishi wa Mungu kufunga nini? Milango. Asema jamani, na watumishi wa Mungu mnafunga. Si unaona? Kwa nini walifunga? Hofu. Ilipo hofu, Roho wa Mungu hayupo. Ndio. Roho wa Mungu akiwepo, hofu haipo. Taifa letu ni taifa pekee, lazima tulilinde, lazima tuheshimu. Sisi wenyewe kwanza, kila mtu arudi ndani yake kwamba kuna kitu hakiko sawa. Mimi si bora kuliko yule, mimi si bora kuliko yule. Ndio maana hii huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni ni huduma ambayo kwa neno fupi tunaita karakana ya kiroho. Kwa sababu Wahindu ni wa kwetu, tutafika mahali tutaenda India. India haya madhehebu mengine hayako, ni Wahindu proper, si ndio? Je, hatutawapelekea injili? Kwa tunapowapelekea injili tunaenda kwa namna yao. Ngojeni niwaambie watumishi wa Mungu, Mtume Paulo alikuwa na neema kubwa. Anasema alipoenda kwa hawa alifanana nao ili awapate. Mnanielewa? Mnanielewa? Hiyo ndiyo akili ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo akili ya Mungu. Yaani lazima tufike mahali pa kuchukuliana na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Tufike hapo watumishi wa Bwana. Yaani tujue namna ya kutembea na watu wote. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Awabariki. Awabariki mno. Tuenende hivyo jamani, kuna mahali tumetoka turudi. Kwa hiyo huduma hii mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa ametumwa kulikusanya kanisa lake, nikiwemo mimi na wewe. Sisi ni kanisa. Bwana harusi ni mmoja tu, ni Yesu peke yake. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukubali kushikamana ili kuhakikisha kwamba watu wetu wanarudi kuwa mmoja. Maana sisi wachungaji tukiwa mmoja, na hawa watoto watafanyaje? Watakuwa mmoja. Na tufike mahali ambapo yani usimlinde mtu kwa nje, acha Roho mwenyewe afanye kazi ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo ambapo sasa tutamfunua Yesu. Mungu wa taifa hili analitaka kanisa lake. Sisi tupone na mataifa mengine yafanyeje? Yapone. Mataifa yote ulimwenguni yanaitazama Tanzania. Manabii wengi wamekuwa wakija akasema, jamani, Tanzania, Tanzania mna neema kubwa, Tanzania ninyi ni mashahidi. Lakini mahali tulipofika tumeparaganyika. Turudi. Turudi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, yeye si askofu, si mchungaji wala si yeye ni mtumishi, ni mtumwa wa Kristo ambaye ametumwa, anajua kuheshimu kila mtu. Sisi tunafanya kazi mpaka na Waislamu, mpaka na mashehe, tuko nao. Tuko nao. Maana ni nini? Ni wana wa Mungu. Si ndio jamani? Je, si Bwana aliyesema yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja? Atakapokuja atafanyaje? Atabagua. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Kwa hiyo amani iko kwetu, tumepewa sisi. Lakini ili amani iwepo mpaka hapo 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 kwanza pawe na balance.
Asante, asante.
Haleluya. Barikiwe.
Amina. Asante sana mama kwa maneno hayo. Ninaamini mama kuna kitu kinafukuta ndani ya moyo. Naweza kutaka kuhubiri kabisa hapa na tukatubu wote kwa namna ambavyo Roho wa Mungu anavyomsukuma, lakini kulingana na muda wetu basi naomba tu tuendelee. Mama nashukuru sana, pia nashukuru sana mzee kwa maneno ya utangulizi uliyozungumza, ni ya maana sana kwetu na yanatugusa kwa namna moja au nyingine, lakini tu kwa sababu ya muda ni mruhusu katibu. Alisema mzee hapa kwamba atakuwa na maneno ya kuzungumza kama mlivyoelekezana. Labda niwatambulishe kwenu mtumishi wa Mungu ameingia watumishi wa Mungu wawili hapo. Mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Lameck Nkumba. Huyu ni mwenyekiti wetu wa CPCT katika mkoa wetu wa Mwanza. Huyo baba huyo aliyekaa pembeni pale. Na yule pale mama ni Askofu Florence Ndaki.
Ni bishop wa kanisa la Alethia.
Amen.
Hawa ni miongoni mwa watu ambao tuliwakaribisha kwenye tukio hili, na kwamba wao ni miongoni mwa watu ambao watasikia yale ambayo Bwana amewatuma kuja kusema na watu wake. Unajua kila mahali ukienda kwenye mji kuna wazee wa hapo pia. Samueli aliuliza swali moja kwamba je, nikifika wakiniuliza kwamba umekuja kufanyaje nitawaambieje? Bwana akamwambia jibu nyepesi, waambie nimekuja kutoa sadaka.
Yes.
Sasa utamuita Yesu kwenye sadaka hiyo na utamtia yule ambaye nimemkusudia kumtia mafuta.
Amen.
Wazee kwenye mji ni muhimu sana. Kwa wazee mnaona hao wamekaa ndio wazee wa huu mji wa Mwanza.
Amen.
Amen.
Ni miongoni, wako wengi, ila sasa hatuwezi kuleta wote kwa sababu kuna idadi maalum.
Amen. Amen. Amen.
Umoja wa Makanisa unaundwa na mabaraza manne. Unaundwa na TEC ambayo ni Roman Catholic, na msaidizi wangu ni padri, na tunaunda na SDA kwa mhasibu wetu ni Msabato. Lakini tunaunda na CCT ambao wanaosikia hapa kuna watu wengine wanasema wametoka AIC. Tungesema tulete wengi zaidi, tungeleta watu wengi zaidi. Kwa sababu ya muda na mambo ya haraka tukaleta hawa uliowasikia wanasema kutoka AIC. Hawa ni CCT. Yako Anglican, wako KKT na wengine weo wengi kama unavyojua CCT. Lakini tunao CPCT ambayo ndio umesikia huyo mzee ndio mwenyekiti wetu hapa katika mkoa wetu wa Mwanza. Na wengine wajumbe wamejitambulisha, mjumbe wa Nyamagana, mwingine amesema si mjumbe wa wapi wapi. Haya yote tunaunda mabaraza manne kwa pamoja. Kisi katika mji wa Mwanza tumejifunza kufanya kitu kimoja, kufanya kazi kwa pamoja bila kubaguana. Kwa hiyo maneno haya mama ambayo anayazungumza yanatutia moyo sana. Lakini sehemu moja mojawapo ya sehemu ambazo ni at least ukifika unaona umoja wa Kristo huko pale ni mkoa wa Mwanza. Kwa yale ya ndani sasa ambayo mama alikuwa anazungumza hatuwezi kuyajua hayo. Hayo mengine ni ya Roho Mtakatifu, lakini yale ya juu kwa kuangalia tu sisi watu wa Mwanza kwa kweli tuko very organized na tuko vizuri kabisa. Hata wageni wakitoka nchi za nje kufika hapa kwenye mkoa wetu wa Mwanza huwa hawapati shida sana kutuunganisha, kwa sababu asema kwa tumeungana. Hasa tutaji matengenezo hayo sasa ambayo yanakuja kupitia yale ambayo mama alikuwa anazungumza hapa na yale ambayo mzee umeongea, basi yatusaidie tu kuboresha mahali sasa ambapo palikuwa pana ufa. Na baada ya kuyasema maneno hayo kwa watambulisha watumishi wa Mungu hawa, nimruhusu katibu ili atuambie yale ambayo alizungumza, sisi tunapaswa kufanya nini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kikubwa sasa tunapaswa kufanya nini sasa sisi Mwanza hii tukitoka hapa tujue kwamba tumepewa jukumu la kufanya. Yaani hiyo iwe ndo tuseme ndo way forward. Kwamba sasa Bwana watumishi wa Mungu wametufikia. Sisi tunawapokea. Tutauliza wazee hawa baadaye kwamba je, mnawapokea watumishi wa Mungu? Baada ya kupokelewa sisi tutakuwa tunajiuliza kama tufanye nini ili mnapoondoka sasa sisi Mwanza tubaki na majukumu hayo ya kuyatenda, ili kile kinachokusudiwa na Bwana kufanyika. Sisi hatuwezi kuzuia kile ambacho Bwana amekusudia kukifanya kwenye mji wetu. Nani anayejua? Kwa sababu unaweza kusema ni amani, kumbe uhalifu unatokea. Kama mlivyo, kama watumishi wa Mungu anaonyeshwa, sisi hatuwezi kukataa. Na sio wa kwanza wala sio wa pili. Tumesikia manabii wengi wanasema, na Mungu alizungumza kwa habari ya Mwanza kupitia manabii wengi kwamba uamsho utaanzia Mwanza. Hata kama Mungu ni majira yake amekusudia tuweze na sisi kuwa sehemu ya huo uamsho mkubwa na Mungu kutengeneza kanisa lake analolitaka.
My God.
Maana Yesu anasema hatachukua kanisa lenye mawaa wala lenye madoadoa, kanisa lililosafishwa, bibi harusi aliye mtakatifu.
Yes.
Kwa hiyo haya yanapokuja ni matengenezo kwetu. Kwa hiyo nimruhusu katibu, tafadhali katibu wangu usome sasa hayo yale ambayo mlizungumzia, halafu itakuwa sawa sawa.
Labda mwenyekiti, kabla hajasema, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mimi niseme tu kwamba nilikuwa nazungumzia habari ya Farao alipokutana na Yusufu kumtafasiria zile ndoto. Alisema hivi, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu? Mwanza walikuja watu kama nyinyi pia. Lakini walikuja kwa, tulikaa tena kuna ukumbi hapo juu. Wakasema sisi ni jicho la Samia. Tukaunda na kamati kabisa. Lakini tokea pale ni kama watumishi wa Mungu walivunjika moyo, maana kulikuwa na nguvu kubwa iliyofanyika, ikaandaliwa kwamba kutakuwa na kongamano kubwa. Lakini wale ndugu zetu wale walienda moja kwa moja. Bila shaka watumishi wa Mungu mnakumbuka. Hawakurudi. Sasa sisi kwa maelezo yenu ni kama mna kitu kingine kitakachofuta lile ambalo lilodhoofisha watumishi wa Mungu jiji la Mwanza, waliokuja na kitu kinaitwa jicho la Samia. Walieleza mambo mazuri sana. Sasa nafikiri kabla katibu wetu hajachangia, mimi niseme tu kabisa kwamba Tulipokee jambo, tumelipokea jambo hili. Tumelipokea jambo hili na tuombe basi likafike, lisiishie njiani kama wale ndugu zetu. Bwana tubariki sana.
Amen. Asante sana mzee.
Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, lakini
Yes. Yeah, sawa.
mtumishi wa Mungu amefunuliwa kulisema hilo kabla ya katibu. Ni labda tu join kwanza hapo, tuone kwa kifupi kile ambacho kimewekwa mezani kama alivyoweza kuongea kwa neema ya Mungu, sio kwa nafsi yake, ni kwa neema ya Mungu, na sisi tuone sasa ili tupate go ahead katika yale, maana sasa ukweli ulichokisema ndio hicho.
Yeah.
Yaani tukishakubaliana kwa neema ya Mungu, tukikubaliana kuna mambo ambayo katibu tunamruhusu ayaseme sasa.
Sawa. Yeah, turuhusu.
Kwa ruhusa yako.
Yeah, nafikiri sasa tuendelee hapo kwa maelezo yaliyotolewa tayari. Ameongea huyu mzee Bonaventura, akaongea huyu dada pale. Sasa watumishi wa Mungu, sisi tumeitana hapa kama watu wa mji kama nilivyotangulia kusema. Kwa maelezo hayo mlioyasikiliza, je, tunasemaje? Ili kabla hajasoma sasa kwanza tunapaswa kufanya nini, tujue kwanza mawazo yetu. Then baada ya hapo, kuanzia hapo ndio tutaruhusu katibu aseme kwamba nini tunapaswa kufanya sisi kama sisi watu wa Mwanza. Karibuni sana. Karibuni. Karibu mzee Chacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mimi hili jambo limenigusa kwa sababu najua kwamba Mungu ana makusudi mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Unajua, kabla hukumu haijatokea lazima maono na maoni na kurekebishwa kutangulia kwanza. Sasa watu wakikaidi ndipo inatokea fimbo. Na ukweli tumekuwa na vikao vya amani, vya amani, vya amani sawa. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana asipoulinda mji au asipoilinda nchi, tutakaa vikao, tutaongea, lakini mambo yataendelea. Mimi kitu ambacho nasema ukweli, Mungu aliniokoa mwaka 78 mwezi wa 3 tarehe 11 saa 12 jioni. Uokovu ambao niliukuta wakati ule sio wokovu wa sasa. Hakuna hofu kwenye kanisa. Kusema uongo, kutafuta sijui nini kwa vitu, yani vitu vya namna hii. Kwa hiyo kama hii imekuja kwamba tusaidie, basi tutashukuru. Kwa sababu Mungu, mama amesema pale, mimi nikasikia huku ndani kuna waka moto. Ukweli kabisa kwamba tumepoteza lile kusudi la Mungu. Na asubuhi tulikuwa tunaongea na katibu wa maombi, nyumba ya maombi Kimaru, nawaambia kwamba usione ajabu mpaka watumishi wa Mungu tunakufa ovyo ovyo bila kutimiza hata ile umri ambayo Mungu alitaka tufike. Ni kwa sababu inawezekana kwamba hatuendi sawa sawa katika kusudi la Mungu. Kuna mahali fulani nilikwenda tulikuwa kwenye msiba. Tulikwenda kuzika mtumishi mmoja. Sasa kuna watu walisifia mambo mazuri wanasifia, lakini kuna watu kumbe walikuwa naye ambao wameanza naye huduma wanamuelewa vizuri. Ndio baadaye wakawa wanasema kwamba hao wangelijua maisha yake huyu wasingekuwa nasifia hivi. Unajua, unaweza ukafanya vituko wewe unafikiri kwamba ni wewe tu, lakini kuna watu wanasoma. Kanisa linasomwa, kanisa linaangaliwa, kanisa linafuatiliwa. Kwa hiyo mimi ninachosema tu, Mungu atusaidie maono haya kama Mungu ayafanikishe. Turudi kwenye msingi wa upendo wa Mungu na umoja.
Amen. Amen. Asante. Mwingine? Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitumie nafasi hii kusema machache. Tumeitwa bila kujua tunaitiwa kipi, lakini masikio yetu yamesikia na ninaamini pia mioyo yetu ndani inashuhudia kile tunachokisikia, kwa sababu ni kawaida ya Roho Mtakatifu wakati jambo linanenwa, yeye atakuwa anakushuhudia kule ndani.
Hili ni la kweli ama sio la kweli, bila kujua sana huyu mtu aliyekuja ni mtu wa namna gani. Kwenye Biblia inatusaidia kwamba wengine walipokea malaika pasipo kujua. Ni uwazi usiopingika kwamba Mungu anawapenda watu wake na hasa anaipenda nchi ya Tanzania. Tuko majira magumu kidogo ya uchaguzi ambayo Mungu sasa anaachwa kwa kiwango kikubwa sana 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 sana, na inaachwa kwa sababu inaonekana wanasiasa ndio wanakuwa na sauti kubwa kuliko kanisa la Mungu ambalo Mungu ndilo analitazama. Na hii ni kwa sababu ya hofu ambayo tumejengewa watumishi wa Mungu kwamba pengine ukisimama sana, ukiwa msemaji sana wa kuisimamia kweli ya Mungu, pengine usalama wako unaweza ukawa ni mdogo. Leo tu tulipokuwa kwenye kikao fulani cha hayo hayo maombi ya kongamano la mwakani, tukapewa taarifa kwamba kule Buswelu kuna mgombea mmoja wa Chadema ambaye amepotea, hajulikani aliko, anatafutwa, hata simu hazipatikani, lakini ni ndani ya hizi siku mbili tatu. Lakini si vinginevyo, kuna klipu zimerushwa, nadhani wengi watakuwa wameona Kigoma kule ACT wazalendo wao wameamua kufanya matambiko kupitia ngamia ili kulinda haki inayopotea kwa maana ya nafasi za ugombea. Wameeleza mambo mengi sana ya kujitamba, yani kama kuthibitisha kwamba huyu ndiye Mungu ambaye tunamuomba sasa, kwa sababu haki yetu inapotezwa na hatuna mtetezi. Wanasema sisi hatuna jeshi, walioko madarakani wana jeshi. Kwa hiyo tumeamua atakayedhulumu mkuu bila kujali ni wa chini au ni wa kitaifa, kama ni kufa na afanye nini? Sasa watakufa wangapi? Sasa nimeusikiliza kwa kina sana ujumbe, mzee umeongea na mhasibu ameongea kwa uchungu, kwa machozi. Tunaweza tukatumia sana ufahamu wetu sisi, bahati mbaya ni wa theolojia. Sasa bahati mbaya nyingine, Roho Mtakatifu yeye hana uthiolojia, yeye ana neno lake ambalo limetoka kwake. Mimi binafsi niamini kwamba ni ujumbe sahihi, umekuja kwa wakati. Tuna uwezo wa kuupokea, tuna uwezo wa kuuchanganua vile tunavyoweza, lakini Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuweze kuyajua majira na nyakati ni yapi. Tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukitamani. Ni ukweli usiopunguka, kanisa sasa haliko pamoja kabisa. Tumebaki tu tunasimamia sana madhehebu yetu. Kuna madhehebu makubwa yaliyotangulia yana heshima yake, na kuna vidhehebu vinaitwa vinachipuka chipuka ambavyo sasa kwa Mungu yeye haangalii hili lilianza lini na hili limetokea wapi. Yeye anachoangalia ni neno, kama limetoka kwake halitaenda bure. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi watu wa Mwanza, maaskofu wa Mwanza, nasi sisi wachache ambao pengine tumeshiriki jioni hii kulipokea neno hili na ujumbe huu, ili tuwe chemichemi ya wenzetu wengi ambao hawapo, kuona kwamba ni neno ambalo limekuja kwa wakati, lakini ni kazi ngumu namna ya kulipokea, namna ya kulitendea kazi, namna ya kuliingia sasa kwenye utekelezaji wake. Lakini kana kwamba Roho wa Mungu atatusaidia, ninaamini inaweza ikawa chachu njema kama alivyosema mwenyekiti. Jumbe nyingi sana zimekuja kwa habari ya Afrika, Tanzania, lakini Mwanza. Sasa kama watu wa Mwanza tutaendelea kulala, Mungu akimaliza muda wake aliokusudia wa kutoa utangulizi, huwa anakuja sasa tuna majibu ya matokeo. Kama juzi tu hapo watu wameangamia kwenye hilo gorofa la hapo Kariakoo. Watu wengi wamelia sana. Na wanalia wanatamani msaada. Lakini hicho kilio hakiwezi kuleta nini? Msaada. Maana hakuna tena, kuna wengine vyumba vingine ambavyo ni ngumu namna ya kuwatoa. Kumbe sasa muda wa msaada ungekuwepo kwa sisi kama waombaji na kama viongozi, tungerudi sasa magotini tukalia kabla ya jambo halijatokea. Aliwahi kusema Emmanuel Lazaro miaka ya nyuma sana kwamba ole wa Tanzania, kilio cha Tanzania kitakapokuja ni heri ya Burundi.
Yes.
Sasa maneno yale huwa siyasahau, maana yako kwenye kitabu na nimeyatunza, huwa nayatafakari kwamba kitakapofika kilio cha Tanzania ni heri ya Burundi, hakuna atakayepona. Na anasema itakapotokea umwagikaji wa damu ya Tanzania, usipoteze muda kuomba, tafuta kukimbia tu, unaponyaje nafsi yako. Sasa mimi niupokee ujumbe wa Bwana ambao umekuja kwetu, kwa kanisa kurudi mahali pake, watumishi kurudi mahali pake, ili tuitafute amani ya Tanzania. Na leo ndio kesho tunaamkia uchaguzi wa serikali za mitaa. Asilimia kubwa ya viongozi tunaenda kuwachagua ni wale ambao wamefanya matambiko. Yaani wengi wametambika, wachache sana ambao wameenda wanamtegemea Mungu. Sasa kama tunaingia kwenye uchaguzi kwa damu za matambiko, alafu Mungu sasa anasemaje? Na sisi kama tumeonya mara ngapi? Tunaangalia kama hatuyaoni, lakini sasa tukiangalia kama hatuyaoni, maana yake Mungu anarudi tena kwetu. Niombe nisiwe msemaji mkubwa, lakini mchango wangu uwe ni huo, kwamba Mungu atusaidie kulifanyia kazi jambo hili na ujumbe huu ambao umekuja. Asante.
Amen. Asante. Nafikiri tupate mtu mmoja ili tumalizie ikiwezekana, kwa sababu pia hapa kuna muda wake pia nafikiri wa kuwepo, na tumepitiliza mpaka saa hizi.
Watumishi wa Mungu.
Nafikiri tumpe nafasi Bishop Festo azungumze kwa ufupi tu kama mambo hayo tumeyapokeaje, labda na mtu mwingine upande huu, siaona upande huu anaongea, na pia anaweza kuzungumza mtu mmoja afu zetu tufike conclusion ili tusikilize sasa haya kama tumeyapokea. Basi karibu Bishop Festo.
Shalom tena watumishi wa Mungu.
Shalom.
Amen.
Kwanza ni shukuru uongozi kwa kutukaribisha na kutuamini kuja kwenye mazungumzo haya ya muda mfupi. Lakini washukuru pia wageni kwa kuja na neno la Bwana kwetu kama ambavyo Mungu amewatuma kwa ajili ya taifa. Na ninaamini kwa namna ambavyo wamezungumza ni watu wa kiroho. Wakizungumza wanaongea kutoka ndani ya moyo, maana yake ni kwamba wanachokileta ni cha kiroho zaidi labda kuliko mtazamo wa kimwili tunaouona. Na kwa kuwasikiliza mimi nimegundua kwamba wanatamani kanisa lishirikishwe ili kuleta mabadiliko katika taifa. Na ndio sababu ya wao na sisi kutuita kuja hapa. Na wametupa hayo ndio maono ambayo mimi nimerekodi kidogo tu hapa, nilikuwa naandika kwamba focus yao ni kulitaka kanisa litambue umuhimu wa uwepo wake hapa na lifanye jukumu lake. Yes. Na kama ni hivyo, mtumishi akazungumza sababu za kanisa, za hayo mambo kutokea ni kwa sababu kanisa limegawanyika, kwamba hakuna umoja kati ya mwingine na mwingine. Unajua kunaweza kuwa pamoja lakini sio katika umoja. Watu tunaweza kukusanyika hivi lakini kila mtu ana mawazo yake, ana mambo yake. Lakini halimzuii Mungu kuendelea kusema, kuendelea kuonya, kwa sababu sisi ni watu wake. Na ninaelewa maandiko yanasema ikiwa watu wangu wakiomba nitasikia. Maana ni kwamba hata Mungu hafanyi jambo bila watu wake. Kama watu wake hawajachukua hatua, yeye atanyamaza na ataacha mambo yafanye nini? Yaendelee. Huwa najiuliza kwa nini Mungu anataka tuombe kwanza na anajua mahitaji yetu. Ni kanuni yake. Amesema mkiniomba nitafanya nini? Nitawapa. Kama hatutaomba hawezi kutupatia. Kwa hiyo mimi nafikiri kama alivyosema mtumishi kwamba wanalitaka kanisa lichukue wajibu wake hasa katika kumtafuta Mungu, labda na kutoa elimu kulingana na amani yetu. Lakini mimi na maswali mawili ambayo ningependa kujibiwa. Kama alivyouliza mtumishi mwanzoni, mara nyingi tumekuwa na vitu kama hivi vya amani, vya amani, amani. Lakini mwisho wa siku hivyo vitu hautaviona tena. Ninyi mnatuhakikishia vipi kwamba mlichokuja nacho ni kitu endelevu na hatupotezi muda hapa kama wale waliokuja nyuma? Samahani kwa swali langu. Kwa sababu sisi ni viongozi wa kiroho na muda wetu lazima uheshimike. Lakini jambo la pili, swali langu la pili ni kwamba kuna mwisho wa mazungumzo ya senator amesema tunakutana pia na baadhi ya watu wenye imani tofauti na Wakristo.
Ambao nao wameshirikishwa katika kuleta amani kupitia Yesu. Sitaki kurudi kwenye udini, lakini inakuwaje Dagon ashirikishwe pamoja na watu alafu wajenge kitu kimoja? Na mawazo ya mtumishi anasema ikiwa misingi itaharibika mwenye haki atafanya. Uone kama kumshirikisha Dagon ni kuendelea kujenga, kuharibu misingi. Ni wazo langu. Na kama anashirikishwa kwa namna gani ili yeye abadilike, arudi kumtafuta Mungu wetu wa nini? Wa kweli. Kwa sababu hapa katikati kama unavyosema nchi yetu imeingia kwenye shida kubwa, na kuna mambo yanafanyika yanatazamwa kama kisiasa au kidhehebu, lakini yana shida. Kama alivyosema mtumishi, watu kuanza kuchinja na kumwaga damu kwa ajili ya maombi, na wakati Yesu alishamwaga damu yake msalabani, hii nalo linaanza kuleta shida nyingine.
Tena ngamia sijui ngamia.
Lakini shida nyingine ni kwamba hapa katikati kuna kondoo na mbuzi wamepata shida sana kwenye nchi yetu. Kondoo walikuwa wanachinjwa alafu wanagawiwa watu bila kujua makusudi ya hizo kondoo ni nini. Yawezekana nchi yetu inatolewa kafara. Ninyi kama watu wa amani na mmeitwa na Mungu, mnasema nini kuhusiana na hilo? Kwa sababu nyuma ya hizo kondoo sisi hatujui kuna nini, lakini baadhi ya wachungaji pia nao wameanza ibada za kuchinja makanisani na ni Wakristo. Ninyi kama watu wa Mungu ambao mnatuletea amani katika kanisa, je, mna nini cha kufanya kutusaidia kuleta hayo mabadiliko? Lakini zaidi ya hapo, mimi ninawashukuru, na mimi naona wachungaji na maaskofu, swala hili ni zuri, mimi naunga mkono 100%.
Amina. Asante sana. Nafikiri amalizie huyo alafu ajibu maswali. Yes. Malizie Bishop Buchafe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Anayo.
Sitakuwa na maneno mengi sana. Nina maneno machache tu ya dakika chache tu. Kama Bwana amesema, ni nani anaweza kuzuia sauti ya Mungu? Tunachotakiwa tukifanye sisi kama wa maaskofu wa jiji la Mwanza au Mwanza, tulikubali hili neno. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu mimi akaniambia hivi, nataka kuchukua eneo hili, Bwana ameniambia. Sasa kama Bwana amesema, mimi hajasema na mimi. Mimi sina kipingamizi chochote. Na katika hili ningependa tu kuwapongeza watumishi wa Mungu ambao umesikia neno hili kutoka kwa Bwana. Si wote wanaoweza kusikia sauti ya Mungu. Waliosikia tuwape kipaumbele, tulipokee hili neno, tuone nini kitakachofanyika, kitakachoendelea, tulipokee. Jamaa mmoja alisema katika maandiko na huwa namnukuu, nampenda sana. Kama Bwana amelikusudia hili jambo, tulione utimilifu wake. Tuko mahali hapa sisi, kazi yetu ni kushirikishwa. Tutaomba, tutafanya lile ambalo mtakalotuelekeza kama tulivyoambiwa hapa ya kwamba tufanye nini. Mtumishi wa Mungu pale, katibu wetu anayo majibu. Sasa kisha tuambia tufanye nini, sisi hayo ndio tuyachukue, na hayo tufanye nini ndio tutazidi kuyahoji, ya kwamba tufanye nini, kama yataenda kona, hayo ndio tutasema hapana, hili twende hivi. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Basi niombe niruhusu tafadhali wajibu hayo.
Okay.
Wajibu hayo.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Bishop. Tunawahakikishia kwamba hii ni kazi ya Mungu na amekwisha iratibu. Hatuwazi kuwa kama hao walioanzisha alafu jicho la Samia alafu wakapotea katika upepo huo.
Jicho.
La, lile ambalo Mungu amelikusudia anaenda kulitimiza. Kwa hiyo niwaondolee mashaka kabisa, niwaondolee wasiwasi watumishi wa Mungu. Tukubaliane. Tukishakubaliana kama hivi tulivyokubaliana, tunaenda pamoja. Kazi hii ni yetu sote, inatuhusu sisi sote. Kwa hiyo ninaamini yanakwenda kutekelezeka. Hoja ya pili, nafikiri
Swala.
Hilo ni la kwanza.
Hilo la kwanza. La pili, hatumaanishi kuwa hivi tulivyo na Wahindi wanaingia.
Dada.
Tumekuwa tukifanya makongamano. Nafikiri pia kuna majibu hapa. Kuna majibu kutoka kwa katibu ya hilo pia ambalo mtumishi wa Mungu amelisemea, habari za Wahindu, habari za watu gani, watu gani, watu gani. Kuna hoja hiyo pia kwenye zile yale mazingira tunaenda kukutana na makundi ya namna gani kwanza kabla hatujaenda kwenye ile kongamano kubwa ambalo amelisema la furahisha. Amen. Kuna namna ambavyo tulipendekeza iwe. Mimi nafikiri ukishaweka hiyo pia nafikiri kutakuwepo na usahihi wa majibu haya. Karibu.
Asante. Nafikiri tusikize hayo majibu ili tusiendelee kuuliza kumbe yapo. Mimi nafikiri tusikilize moja kwa moja majibu kutoka kwa katibu na hayo mengine. Katibu, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ningekuwa jambo la ovyo kwa baba askofu lingeishia huko huko, nisingesema mwalikwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Mnajua mna katibu tafu wa kunyoka hana kona, na nimeshakataa wengi. Nafikiri alikuja hapa nabii na mtume sijui kutoka Kenya. Nilikataa, hata mwenyekiti hana taarifa, nilienda kumjulisha baadaye. Nilikuwa nimeahidiwa donge nono la hela nyingi, mkinialikia maaskofu na mkaja kwenye umoja wapo hamtakosa kutoka na 500,000 500. Leo niwaambie, nilizikataa sababu ninajua. Lakini alikuja jamaa hapo hapo kwenye uwanja wa nini ule wa 77 ni 88
Nane nane.
88 hapo. Niliitwa ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna mgeni wenu anataka kushirikiana na nyinyi. Nilisema huyu hana ushirikiano na akina nani, na sisi moja kwa huko. Inanipa wakati mgumu hata wakati mwingine kuitwa huko serikalini kwa sababu ya kile ninachokiamini na nina muumini wa kile mlicho nipa zamana ya kuwa mtendaji mkuu. Nikiona kiko hivi siwezi kukipokea na siwezi kuwasumbua. Hata kama nitaona na wanyima haki ambazo mngezipata, mtaniwia lazi. Ndio Mungu aliwapa katibu huyo kwa kula zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo, kwa hali hiyo, mababa askofu, mmeuliza maswali ambayo mimi hawa tena nikiwa na Mfalme Tengwa niliyahoji kwao hadharani akiwepo na wao wanajua, na niliwaambia sina majibu ya mwisho, niwapeleke kwa wazee, wakipokea wao ndio ratiba zingine zitafanya nini, zitaendelea. Wakikataa wao, basi mtafute njia mbadala. Wanayo majibu, si nilisema hivyo? Kwa hata sasa ninajua tunavyoenda Mwanza, sisi tunalinda mji wetu, lango hili lisivamiwe, lisiharibike. Tulipita mahala pabaya sana. Sisi tulikuwa na shida ya watumishi walichinjwa, tukihangaikiana bucha na uchinjaji, ndio tuliunganishwa vitu vingine vikatufanya tutengenezwe mpaka kuwa na huu umoja wa nini, wa makanisa. Nadhani nyinyi ni mashahidi, mmezunguka kwingi, hamjakutana na mabaraza yanayojipanga hivi manne. Kwa hiyo ukiona tuko hapa ni vile tumekubaliana tutembee, na ndio maana unaona wanahoji, wanauliza. Bahati nzuri mnanifahamu mababa askofu, mmenilea, mmekuwa na mimi toka mwanzo, hata kabla hamjanifanya kuwa hapa nilipo. Nimeanza kukaa na nyinyi muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali hiyo sasa, hawatumishi tulipokaa nao, kuna mambo ambayo walipenda yafanyike kama tutalizia na hata leo kukutana hivi, Ndio maana mlichelewa kupokea hata ujumbe. Mimi nilikuwa nasubiri uthibitisho ufuatao. Hapa kuwa hapa si kuna gharama zilikuwa zinahitajika, waziseme wazitimize. Ila mzee alinifuatilia juzi na nilifuatiliwa mara kadhaa, wakathibitisha zipo na wakatuma advance wakalipa, wakasema tutakula pamoja. Na kitu cha pili walichosema, watatoa nauli kwa hawa mababa askofu ambao watakuwa wamefika watu 10 na wangapi. Ndio nilipewa namba hiyo, na mimi sikutaka kuizidisha. Najua kuna wengine mlipopokea ujumbe mmewapigia wengine, mimi nimealikwa hiki, wewe unacho? Hujaambiwa alika na mwingine, na wakumbusha ukipokea linakuhusu wewe, njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndiyo picha hiyo iliyopo hapa. Kwa hiyo mimi ninajua ndicho kitakachofanyika na ndiyo makubaliano yaliyofanyika. Sasa niende kwenye lengo lililopo hapa, ni kwamba hamasa hili la uamsho la amani na matengenezo ya Tanzania, tuliambiwa hivi, tutakuwa na kongamano kubwa hapo Furahisha la siku ngapi?
Siku 4.
4. Na ndio maana nimeona Mheshimiwa Agnes, Senator Agnes, yeye alianza leo kutoa semina moja kwa moja. Kumbe wakati bado ilikuwa ni kikao. Unajua yeye ni mwinjilisti, alitaka aanze moja kwa moja, hawa nimewapata ndio nianze nao. Kumbe tunakwenda kuandaa. Sasa kongamano linatakiwa la siku 4 Furahisha, lakini kabla ya kufika huko, mapendekezo yao ikiwezekana, tulivyojaribu kuangalia nyakati nzuri, mvua ziwe zimepungua, tukatazama Februari huwa kuna kipindi ka kiangazi, lakini nikawaambia wakati nasema nao, ingawa Mungu ana ratiba zake, kwa mfano mwaka huu ameleta mvua mpaka mwezi wa 7 na wa 8. Kwa hiyo yeye Mungu atakavyosema, ila tuweke hiyo ratiba, tutamuomba ataturuhusu tuone mwezi wa ngapi wa pili hilo kongamano. Lakini wakasema tusingesubiri tu hiyo, tuwe na zile huduma za ndani kwa ndani kabla ya kutoka kwenda wapi, ili tayari hata kama ni matengenezo na tuone nini tulicho nacho tunatoka nacho, tuwe familia nacho tumepata kukijua.
Kwa kuwa mambo haya ni makubwa na picha hii ni kubwa mno, haiwezi kuisha leo. Mimi nafikiri leo ilikuwa ni kama introduction, utangulizi, tujue kwamba nini tumeitiwa. Tumeshajua tulichokuwa tunaitiwa na tumekubaliwa kama tulichoitiwa ni kizuri. Tumeshaisikiza mipango nao pia tukaona ni mizuri. Sasa kwa kuwa jambo hili ni kubwa, tukubaliane tu hapa kwamba wawili watatu, kama mzee Chacha anamruhusu aseme alichokereketwa moyoni mwake akiseme. Zeni naweza kumruhusu mzee kutoka CPCT mwenyekiti wetu akasema kidogo, halafu tukamalizia leo. Halafu sasa kwa kuwa tayari tuna namba za simu na ninyi ndio mmekuwa waanzilishi wa jambo hili, hata tutafute siku nyingine ya kukaa, hata kama ni sisi kwa sisi, kwa maelekezo ya hawa ndugu, tutakaa sasa chini tunayaweka sawa sawa, tuanze kupangilia A B C D. Yeah. Yeah, karibu mzee Chacha tuanze.
Asante, asante, asante sana mwenyekiti wetu wa
Yes. Okay.
mimi kwa kuwa umesema ya kwamba umemmention mwenyekiti wetu wa CPCT, ndilo hilo nitaka kusema kwamba tungelisikia pia busara yake.
Yeah.
Asante.
Asante. Kumbe ulikuwa na hilo tu.
Yeah.
Tukabaza muda tufupishe tu muda.
Ila mimi munisamehe, mimi napenda kusimama kwa sababu nimelelewa nikiwa mdogo mpaka serikalini.
Karibu.
Naheshimu protocol. Munisamehe sana mwenyekiti.
Haina shida. Sawa mzee.
Mimi ni mshauri wa Umoja wa Makanisa na kamati ya maridhiano. Kwa kweli nashukuru ulipouliza turidhiane au hatujaridhiana, na hawa ndio key leaders. Sikele wao wanasemaje? Si labda umenukuu kwamba hawa ni wazee wa nini?
Wa mji.
Hawa wakiwemo wote, hawa ndio wazee wa nini? Huwezi kufanya kitu bila hawa. Katibu, Mungu akubariki sana. Mimi binafsi nilikuwa nasikiliza kwa makini, sina mimi kuongea katikati. Nimempenda huyu baba alivyoanza kutoa speech yake. Pamoja nilikuwa huwa napenda kuandika mimi. Na mama huyu nimempenda sana speech yake. Hawa watu wametujenga. Pamoja nilikuwa siwajui. Namwambia mwenyekiti, mimi huwa siku hizi siji kwenye vikao. Nilipigiwa simu wakaongezea na katibu, mzee tafadhali uje hii ya leo. Huwa siji kwa message. Hata nitumie message, njoo kikao vizano. Kuna chakula, kuna gharama. Gharama nimepokea sana. Chakula nimekula sana na umri huu. Sasa basi, watumishi wa Mungu, akiwemo mwenyekiti, tena fadhali ameingia, akiwemo mwenyekiti wetu wa CPCT na hawa wazee key leaders, tumepokea, hatukupokea, tumepokea. Sasa basi, kama alivyosema katibu, yale aliandika pale siku ile, au sio katibu eh? Naomba sisi kama viongozi wa umoja tutakaa naye, atatoa ile kopi atupe. Naomba kwake katibu, ile kopi utupe, tuwe nayo na sisi kwenye makanisa yetu. Tunapeleka hamasa hizo kwenye makanisa yetu na itafanyika. Narudia, kuna kitu kimoja mumeongelea hapa juu ya machifu. Mkomango ni kijana wangu. Komango ni kijana wa katibu. Katibu samani kidogo. Komango ni kijana wako wa AIC.
Ndio.
Komango ni kijana wangu. Nimefanya naye mkutano mmoja wa mzungu kutoka Marekani 2011. Ndiye alikuwa katibu wangu. Hata alipokwenda kwenye upande wa chief, siku tunapokea ndege na Magufuli pale, alikaja, shikamoo baba. Nikamuuliza, hivi wewe umekuwa chief lini? Juzi kwenye mwenge, Kwenye mwenge mimi nilikuwa Tabora. Mwenge wa mkoa nilikuwa Tabora. Mwenge wa wilaya tulikuwa naye. Mimi nilipewa gari na serikali ya wilaya. Tumefika tunakwenda kula, akanambia baba acha hiyo gari, gari acha hapo. Ingia kwenye gari yangu. Tukaenda tukala chakula naye. Nikamuuliza, hivi wewe ni nani? Ni katibu wa nani? Hayo siwezi nikayasema haya. Sasa basi, hao machifu kama alivyosema mtumishi wa Mungu hawa na huyu mama, tuwasaidie.
Kweli.
Komango arudi kwenye kazi yake. Yule ni mwinjilisti, si unamfahamu? Si unamfahamu? Si unamfahamu baba katibu?
Namfahamu.
Si unamfahamu? Komango arudi.
Na kanisa limeamua kumsimamisha, lakini tuna lengo la kumsaidia.
Mkomango arudi kwenye kazi ya Mungu. Na kwa nashukuru alikuwepo na atakuwepo. Kwa ninyi hawa nilivyosikia speech yenu na kiongozi ambaye yuko Arusha, Komango anarudi na atahubiri injili kwa machifu na machifu wataokoka.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Basi tumalizie kwa mwenyekiti wetu wa CPCT, tafadhali tumsikilize, and then baada ya hapo tufunge kikao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nisingependa kupoteza muda, niungane tu na wewe mwenyekiti pamoja na katibu. Ulikuwa umenitafuta hukunipata, lakini nilikuwa kwenye majukumu kidogo ya muhimu sana, lakini bahati nzuri nilipokuona umenitafuta nikaongea na wewe na nikakuahidi kwamba pamoja na majukumu nilionayo tutajitahidi nije kwa sababu ya umuhimu wa kile ulichonidokeza.
Kabisa ulipiga. Yes.
Mimi niseme tu kama mlivyokwisha kuambia wenzetu kwamba mshikamano wetu Mwanza ni mkubwa sana na ni wa muhimu sana, na lengo la baadhi ya watu hawa ambao ni wawakilishi, lengo letu ni kuwa jicho la mji wa Mwanza. Nashukuru kwa summary ambayo ameizungumza katibu, imenipa mwanga, nimeshauona, na kama nimeshauona niungane tu na ninyi kukubaliana kwamba watu wa Mungu tuwapokee. Kama ulivyoshauri mwenyekiti, Tupate muda wa kupitia moja baada ya lingine ili tushauriane.
Yes. Yeah. Asante sana katibu kwa nyongeza hiyo. Nifikiri kwa kuwa hivi vichwa vya hapa na vielwa ni vizima, ndio maana tulichambua tu wachache au tulikuwa tumeelekezwa. Naamini busara itatumika kama watumishi wa Mungu walivyoshauri, na lengo letu tutawafikia kwa namna yao, na naamini injili itapenya kila mahali. Labda kama wageni wetu wana neno la mwisho sasa, kama ni shukrani au whatever, ili tuweze kufunga kabisa, tumalize tupate chakula twende nyumbani. Karibu bwana.
Amen. Yaliyosikiwa yameafikiwa. Mungu awabariki sana sana kwa upendo wenu. Upendo wa kimungu ndani yenu umefunuka.
Amen.
Shauku na kiu ya Yesu ni kuliona kusudi lake tunalitimiza.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, na yote ambayo tumeyatengeneza hapa, ninaamini tumejenga mwanzo mzuri.
Amen. Amen.
Kila kitu kitakaa sawa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Amen.
Sasa naomba tuahirishe kikao mpaka pale ambapo sasa tutapata hizo taratibu zingine ambazo katibu atazifanya kutuita pamoja na kuyaona sasa ya mambo tunayaendaje. Kwa hekima zenu na busara zenu kama wazee wa mji, mimi naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa sawa. Baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba kikao tunakiahirisha sasa mpaka pale ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa katibu wetu wa Umoja wa Makanisa.